Secretary to the Cabinet, watu 9 ambao wametoka katika jamii ya Mlima wa Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wanapwani, si tuongeze hesabu yetu? Ndio tukizungumza tuzungumze na nguvu. Kwani nani alikwambia hili jimbo haliwezi kuzaa rais? Na alikwambia namna hiyo wewe? Na alikwambia haiwezi kuzaa rais? Mimi nawaambia angalieni hii sura. Baada ya William Ruto ni Hassan Ali. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi, my friend? Na safari hiyo wakitembea twatembea. Wakija twaja. Wakileta twaleta. Wakirusha twarusha. Na kama ni noma, na kama ni mbaya, na kama ni noma, na kama ni mbaya, tunaendelea kukaa hapa. Lakini nataka niwaite wajumbe wote waje hapa. Wajumbe tafadhali, wabunge njoni hapa. Wewe mheshimiwa njoni, wabunge wote apart from Gertrude Mbeyu na Amina. PK njoo hapa mzee wa kaa, twende rabaraba. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma mwalimu. Haya, wapi hiyo? Wapi kipaza sauti? Haya, Amina wewe mwisho, wewe na Gertrude. Haya mheshimiwa tafadhali, nataka niwapeleke rabaraba, nitaingia barabarani nikale ngoma mimi. Hii Malindi mpaka ijue tumefika leo, ni kweli si kweli?
Haya.
Haya mwalimu endelea, mimi niko na
Haya, haya. Pale CS ameweka sasa ni juu sana. Sisi tumekuja hapa ni kuna mambo ya watatu. Moja, mjue kama youth, this is the only political party wame respect youth na wamefanya the first youth convention in this country. Na nyinyi watu wa Kilifi mjue mmependwa, ndio maana mko na PS. Ya pili, next week tuko na retreat ya chama cha ODM. I will propose that 30% of the MP seats wapewe mayouth. Simuniklapie hata hiyo, hiyo sio point. Hiyo sio point. 30% tuwe na mayouth wapewe, na wakishindwa wakuwe nominated. Ya tatu na ya mwisho, hii chama, anybody who is against our party leader is against ODM. Hatutaki kusikia mwingine anajitokeza anasema yeye ni party leader. Nani alimchagua? Na alichaguliwa wapi? Na yeye ni lawyer, ajui the tenets of democracy in this country. Sisi tunasema party leader ni mmoja, ni Dr. Oginga Oburu Odinga. Wangapi wanasema party leader ni mmoja? Tuone kwa mkono tafadhali, watu wa Pwani, youth wa Pwani. Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya Rene, sekunde 0 Rene.
Malindi oye! Hebu nione salamu ya jeshi la baba Malindi. Mimi naitwa Rene Mayaka, nimetoka huko Nyamira na nataka kuambia nyinyi vijana wa hapa kutoka Kilifi, ni lazima tuchunge chama chetu cha ODM. ODM imezaa kutoka kwa Youth League, mwenzetu hapa Amina, imezaa PS Fikirini, imezaa waheshimiwa wengi sana. Na vile ambavyo ndugu yetu mkubwa amesema hapa Joho, wale ambao wanaleta upumbavu wanachezea watu wetu wa ODM, ndugu yetu tuonyeshe mwelekeo. Sisi hatutaki ujinga, hatutaki nini? Ni lazima tuchunge chama chetu cha ODM. Watu kama akina Rigathi ambao hawajai toka huko Mount Kenya wanakuja hapa kuchezea watu wetu. Shetani ashindwe asishindwe.
Haya.
Kwa hivyo tuzidi kuchunga chama chetu ambacho kinaongozwa na Oburu Oginga. Asanteni sana.
Rene, unaambiwa na PK ubaki hapa Kilifi hapa, vijana wamekuangalia vizuri. Umi njoo. Ni noma si noma? Abaki asibaki?
Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Umi, nilishawasalimia lakini message ni moja. Chama cha Coast cha Kenya nzima ni ODM. Tumeelewana? Na Riggy G tunamwambia asijaribu kuja wapi? Si Malindi pekee, asijaribu kuja Coast, asijaribu kuja North Eastern, asijaribu kutafuta kiti huku kwa sababu sisi tumesimama na ODM na ODM ni sisi. Asanteni.
Asante sana mheshimiwa Full Network, sekunde 0.
Wana ODM oye! Mimi nimetoka Migori County, naitwa Fatuma Full Network. Mimi nina jambo moja tu ya kuambia Riggy G.
Riggy G, huyu Joho ni mtoto rika ya watoto wako. Huyu ni mtoto rika ya watoto wako. Wewe ni kibaba kizee, una tumbo kubwa lakini akili ni maji maji. Unakujaje hapa kumtusi kijana dume kama huyu? Acha nikwambie, huyu sio ratili yako. We njoo ung'ang'anie women rep na mimi, hiyo ndio kiwango yako. Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume. Kama unataka kupigana, njoo kwangu, mie ndio ratili yako. Huyu Joho ni mtoto wa Kiislamu. Kama hujui heshima ya kufuga utajua baadaye, lakini mandevu hayo unayaona ni akili yameteremka yakasimama hapa, sio maji ya ujuaji ya ujinga kama yako. Wewe umekula mali ya yatima, ukakula mali ya mwanamke mjane. Wewe umelaaniwa na ulimtusi baba kwa uhai, umemcheka baba kwa mauti. Tunamlaani, tumlaani, tusimlaani? Kula laana, mwambie laana, laana, laana. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Zamzam, sekunde 0.
Haya haya, Kilifi hoye! Vijana hoye! Mimi nina swali moja, mwenye nampa pesa. Nataka niulize 2032 nani atakuwa president wa taifa la Kenya?
Atakuwa Hassan Joho Ali.
Haya haya, kijana ameshinda ni Hassan Ali. Mimi nataka nimwambie Gachagua, umekanyaga waya moto, na mimi nataka nikwambie Gachagua, utacheza na wengine lakini pwani utaiona paa. Nataka nimwambie amemaliza watoto wa ndugu yake. Vijana, mimi nataka niwaambie, wangapi hapa baba zenu wamekufa? Wangapi ambao baba zenu wamekufa? Yule Gachagua ameenda akamchukua yule ndugu yake akiwa hospitali hali mahututi, akachukua documents zake za mali akamweka kidole signature, akaibia wale watoto. Kijana alipouliza mali ya baba yangu iko wapi, Gachagua amemweka kule Manyani prison, mtoto anaozea kule miaka 29. Huyo mtamkubali hapa pwani? Mtamkubali hapa pwani? Gachagua aende asiende? Aende asiende? Na mimi nataka niulize swali la mwisho, kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
Gachagua.
Hajaelewa swali, muulize vizuri.
Nataka uelewe swali. Nataka uelewe swali. Kati ya William Ruto napatia nani?
Tulia. Jibu.
Ruto, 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 Ruto.
Haya, leta hiyo.
Haya vijana, Ruto hoye! Ruto hoye! Wapi kelele ya William Samoei Ruto? Kwa hiyo mimi namalizia nikisema vijana wa pwani mko?
Haya.
Mko hapa hapa ndani ya Kilifi? Niwaambie viongozi hawa vijana, kama mna matenda hapa, patieni hawa vijana wafanye tenda waweze kujiendeleza. Patieni vijana kazi waweze kujiendeleza. Na sote tusimame pamoja tupeleke chama cha ODM wapi? ODM wapi? Na Hassan Ali Joho, wapi kelele ya Hassan Ali Joho? Asanteni sana na Mungu atubariki.
Nauliza wana Kilifi. Nauliza wana Kilifi. Gachagua aende asiende? Ni mnoko si mnoko? Ni mwizi sugu si mwizi sugu? Hebu nionyeshane kwa mkono wale wanasema Gachagua ni mwizi sugu. Na tunasema kitukujia tumkujie, sivyo? Akija tumkujie. Nataka niwaambie wana Kilifi, hichi chama cha ODM ni chama chetu. Tumekijenga wenyewe kwa nguvu zetu, kwa damu yetu, kujitolea kwa hali na mali. Ni kweli si kweli? Tukae kwa chama tusikae? Tujenge chama tusijenge? Tusimame imara tusimame imara? Tukae strong tusikae strong? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM ni sisi, si sisi. Mwenye ODM ni sisi, si sisi.
Aya, very good. Mheshimiwa Omar Mwinyi Simba wa Changamwe.
Malindi oye! Kilifi oye! Aya, wapi two terms ya Gideon Mung'aro? Wapi two term ya Gideon Maitha Mung'aro? Aya, wapi two term ya William Samoei Ruto? Wapi two term ya Samoei Ruto? Aya, sisi tumekuja hapa, tumekuja kusema kwamba sisi tuko katika ODM na tutabakia katika ODM, na tunamtambua katika pwani kiongozi wetu ni nani? Ali Hassan Joho. Wangapi hapa wanasema 2027 Hassan Ali Joho awe ndiyo deputy president? Hebu tuonyeshe watu wa Kenya na ulimwengu mzima. Wangapi wanasema namna hiyo? Asante sana. Mwisho kabisa niseme tunawatambua watu wa Kilifi. Tumeshakuja mara mbili wakati tukipigania kiti cha Malindi na juzi Magarini, na mkaonyesha msimamo wenu kwa chama cha ODM. Tunawapatia pongezi na tunawaambia muendelee na msimamo huo huo na tutashinda 2027.
Aya.
Asante sana.
Kilifi oye! Nauliza wana Kilifi, mimi ndio waziri wa madini, uchumi samawati na mambo ya bahari. Ni kweli si kweli? Katika serikali hii ya broad base, ni kweli si kweli? Katika serikali hii ya William Ruto, ni kweli si kweli? Nataka niwaambie hapa Malindi, hapa mimi nimletea Amina Mnyazi soko ya samaki, ni kweli si kweli? Imejengwa ikujengwa, tutaifungua tuifungui? Nimemletea gavana maboti ya wavuvi, ni kweli si kweli? Yatawapea, yatawafaa, yawafai? Ile la muhimu nataka niwaambie, nimezungumza na Mheshimiwa William Ruto, rais wetu, nikamwambia watu wa pwani wamekaa nyuma kwa siku nyingi, tunataka tuwaletee miradi mikubwa mikubwa. Tumekubaliana ile Kemsfed iliyokwisha ilikuwa bilioni 10. Safari hii kwa wizara yangu kwa